Hello, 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 hello watu wangu, hope mko poa. Pia nami niko poa na nashukuru Mungu guys. Kindly consider subscribing to my YouTube channel. If you haven't done so, sijui unangoja nini? Sijui ni nini, sijui ni fare unatumia ama unangoja nini? Kindly, I beg you guys. Subscribe, leave a comment. Yeah, like. Tulisema usipite tu video hivyo. And guys, mimi kuna kitu nafanya na kuna kitu nilisema. This is story of Senior Dave and Mark about 5 million. Nilisema I'm in a disbelief. Sikubali and I'm not believing. Sisimami na Mark na sisimami na mtu yoyote. But Mark ameuliza swali mzuri sana. And guys, remember to the previous video, those who listens to my videos, wenye wanawezanga kusikiza hiyo video mpaka mwisho, kuna kitu nilisema. Nikasema hii kitu ni kitu imeanza mbali, ni kitu imepikiwa mbali. Sasa saa hii imeanza kufanya nini? Kutokea, kutokea, kutokea after imepikwa. Are you getting me guys? So hii ni kitu imetayarishiwa mbali sana na ni kitu imefichwa sana. Nikarudi nikasema mwenye anataka kufanya hii kitu ama muhalifu ako na ruhusa, anakuanga allowed kutumia jina la mtu yoyote. So hatujui ni jina la Mark linatumiwa ama ni kweli. Mimi guys, hapo sisimami na mtu sababu sikubaliani na hii maneno, nikijua that Senior Dave has been fighting a spiritual war. So sijui ni nini itakuja kuniconvince nikubali kweli ati 5 milioni zilipeanwa. Unaona, tukasema ile message it can be edited. Although Freddy the other side anasema ameweza kufuatilia na ameweza kupata clear information. But Freddy hata kama tunajua anajua kufanya uchunguzi, still naweza sema ni afanye hiyo uchunguzi vizuri na akikumbuka kuwa anapigana spiritual war. Hiyo ndio naweza nikasema na nikaambia Freddy. Guys, when we come to the side of Mark, Mark ameuliza swali mzuri sana. Huyu master wakati alikuja kwa Senior Dave akiuliza Mark. Na sababu aliweza kuelezewa na ako na ile namba ya Mark. Kwa nini wakati amefika hapa amenyamaza tu, hakuna hata ile kuinsist tutafute Mark? Kwa nini alienda kwa Senior Dave badala ya angeenda kwa Mark? Hilo ndilo lile swali Mark anauliza. Guys, when we analyze, we have to go on this side and go to the other side. You listen and come up with a solution, or you come up with a clear answer or something which you can be able to tell the fans. Hopes you are getting me guys. Anauliza mbona, kwa nini huyo master alienda kwa Senior Dave? Na ndio mjue, anasema Mark anasema vizuri sana, ni mtu ako na chuki na Senior Dave, anatafuta njia ya kumumaliza, lakini anakuja na jina la Mark. Akarudi akasema huyo mtu mwenye alikuja na kisu alikuja kuattack Senior Dave, lakini pia alikuja na jina la Mark. Hawa watu hii ni group moja. Huyu mtu wa kisu na huyu master, hii ni group moja, ni watu wako pamoja hivi. Hii ni chama moja, lakini target yao ni kumaliza Senior Dave, sababu wanajua hata wakirudi kwa hizi mambo na Illuminati, Senior Dave bado atarudi kwa field na atapatana na wao. So wanakuja sababu wanajua walishikwa na Mark. That time Senior Dave and Mark were working together. So wanajua mtu mwenye atawashika ama wanafikiria mtu mwenye anaweza wafuatilia either ni Senior Dave na DCI Mark. Na this is the reason as to why huyu master alikuja akachukua Freddy picha, sababu alikuta sio DCI Mark atawafuatilia wakati huu, wanaweza fuatiliwa na huyu Freddy. So that why alikuwa anataka kutumana picha yake kwanza, ndio wale watu waweze kujua sasa mwenye yako field sio yule mwenye alikuwa, ni huyu. Na hawa watu wanaweza kuwa wako hapo ndio waweze kusoma Senior Dave vizuri na waweze kujua Anafanyishana kazi na maofisa wagani? So guys, hapa tuombe Mungu tu atupee wisdom, tuombe Mungu atufungue macho, tusisimame na ni kweli huyu alipewa pesa, sababu inaweza kuwa it is a certain mission. Mimi naona hapa ni mission fulani. Okay, jana wanasema hii namba yenye ilipatikana waka confirm to the phone ni ya DCI Mark, si ndio guys? Lakini na DCI Mark, sababu Freddy aliipiga, DCI Mark anasema hakuna missed call yoyote yenye amepata. Inaweza kuwa DCI Mark ametupa hiyo line, inaweza kuwa ameitoa kwa simu. Those are the questions we should be asking ourselves. Inaweza kuwa there is something which is happening. Okay, tuachane na calls za jana. Leo Frederick anasema kuna call yenye alireceive kutoka kwa a certain person, lakini yule mtu mwenye aliongea ni Mark. Na Mark after aliongea akijaribu kuambia Freddy ampe hongo ya 100,000 ndio aweze kuachana na hii kesi. Guys, I want to remind you the case of Freddy before akichenjiwa sauti. Under spiritual war, spiritual war hakuna kitu haiwezi fanya. So isikuwe yule mtu mwenye alichukua ile simu ama yule mtu mwenye tunaonyeshwa hii namba, it one of the people, it one of the member ya hawa wenye wanakuja kwa Senior Dave. Asikuwe alipigiwa hiyo simu na akaambiwa ageuze sauti aongee kama Mark. People change voices. So kama tungekuwa tunaambiwa that hii namba yenye wamepiga nayo na ile yenye ilimpigia wameitrack na imewaelekeza mpaka kwa Mark, we can be saying yes, Mark took the money. Are you getting me guys? Tungesimama tuseme ni kweli hapa Mark alichukua pesa, ni kweli hapa Mark alikula pesa. Wangekuwa wametrack. Na niulize, the other gaindis, they rush to track the number ndio waweze kufikia yule mtu. Na sababu Freddy amekosa nini, Mark amekosa kuchukua hii simu, mbona bado mpaka saa hii hawajamfuatilia? Na sababu hakuchukua simu, mbona hajaripoti police station kwenye Senior Dave wamefungwa? Na sababu hakuchukua simu, kwa nini wasimtrack hii namba iwaelekeze mahali Freddy yako? Guys, hapa kuna kisungumkuti, hapa kuna kitu haieleweki kabisa. And guys, that why I'm saying mimi sitasimama na pesa ama akuchukua mpaka ile wakati these both parties ya Mark, sikia nimesema Freddy, I'm so sorry guys, understand we are meaning Mark. Until both parties hii ya Mark, Senior Dave na hii Master watakutana pamoja, waambiane ni kweli nilikupea pesa, na yeye Mark aongee aseme sikupewa pesa, and from there we shall follow the move from there. But now we are not going to follow the move of that nimesoma message, nimeona message ni kweli, tumepiga simu, simu haichukuliwi, ni kweli alipata pesa. Let us get even the message from the receiver of the money. Hiyo tu ndio inaweza kuokoa hapa. Na kwa nini Senior Dave afungwe ndani na hakuwa pesa ikipeanwa? Sio yeye alipewa pesa, na mwenye kupewa pesa bado hajajificha yuko na hajapatwa, ndio atoe ushahidi na ndio mjue hapa ni kitu imepikwa guys. Mimi sitaacha kusema hivyo. This is a spiritual war. Hii ni kitu imepangwa ya kukuja kumaliza Senior Dave, lakini Senior Dave ataisha. Senior Dave ataisha. So all these plans tunazisabaratisha na nguvu za Mwenyezi Mungu. We rebuke that spirit in Jesus name. Acha Mungu apigane hii vita. Acha Mungu apiganie Senior Dave.
Sababu mahali Senior Dave yuko saa hii, vita hii hawezani, imemshida. Sababu anaangalia anaona ni kama Frederick amemgeuka, anaangalia anaona kama ni kweli mambo ya Mark, kama si kweli, hata yeye amechanganyikiwa. Mark anasema yeye hajafuta kazi. Lakini wenye walipigiwa the colleagues walisema alifuta kazi. Mkumbuke uchawi inamekingi watu waongee vyenye sivyo. Mkumbuke uchawi inageuzanga mtu, sema hivi na hivi, kubali, sema ni kweli alifuta, lakini ni uongo. So ile vita iko hapa ni vita ya kiroho, na vita ya kiroho hatupiganangi na nguvu za mwili, tunapigananga kimaombi na kiroho. So the only thing which is going to help, I'll just say like Mark have said, ni maombi na Senior Dave kuombewa sana. Sababu saa hii Senior Dave is, sijui nitasema aje, ako katikati mahali pembamba sana. But what I will say is, guys, hata mahali giza inakuanga imeshikana, ile giza totoro, hata mahali tunaangalianga tunaona hakuna njia, Mungu anakujanga kutengeneza njia hapo. Na kama Mungu aliweza kutengeneza njia juu ya maji, hata hii kesi Mungu atatengeneza njia na mwangaza utapatikana. Here we only need the light from God. Acha nguvu za Mungu zikaonekane kwa ofisi ya Senior Dave. Hii kitu inachanganya, imechanganya Senior Dave, inachanganya kila mtu. Na kama sio uchawi inafanyika hapa, Senior Dave afungwe. Guys, you'll come to ask me. So mimi hapa sisimami na mtu. Mi niko tu hapo katikati, nikiangalia pande hii na niangalie pande hii ingine. It God to fight for Mark and God to fight for Senior Dave. Na kama ni kweli, ukweli utajulikana. Hakuna ambalo linafanyiangwa gizani halijulikanangi. Litajulikana, guys. So let us continue praying for these two people. We pray for Senior Dave, we pray for Mark. Hawa watu wasikuwe wameitishwa makafara, wakakuwa kafara wameziona kwa Senior Dave na Mark. Ni venye watashindwa in Jesus name. Shetani hana nguvu, hana mamlaka, guys. Hana nguvu na hana mamlaka. So Senior Dave needs only prayers. Saa hii hahitaji pesa, saa hii hahitaji vita, kusaidiwa kivita, jeshi ifike pale mpiganie. Saa hii Senior Dave anahitaji maombi. So kama unapenda Senior Dave, kama unapenda ofisi ya Senior Dave, kama unapenda venye Senior Dave anafanyanga, just take a minute. Just take some time. Lilia Mungu ukimwambia kuhusu Senior Dave. That is only thing that we can do and we can help this guy with. Otherwise guys, I love you so much. Nawapenda sana. Tuzidi kusubscribe, tuzidi kulike na tuzidi kutell a friend, tell a friend to tell a friend. You subscribe to Lastborn's channel. Ndio tuweze kugrow pamoja guys. Thank you so much. Nawapenda sana guys, and let us meet to the next video, and don't forget to pray. Bye guys.